Naam, mwana ukuu wa Mwafrika, karibu tena na IBM Channel katika chaneli yetu hapa. Bado tuko tunaangalia mgogoro wa Rwanda na kadri unavyoendelea kuchukua kasi, yani Rwanda, kati ya Rwanda na Afrika Kusini. Na kama unavyoona hapa, hawa ni viongozi wawili ambao wanaongea, walikaribishana, lakini hapa juzi wamehitilafiana. Na swali limekuja kwa sababu baada ya kuwa Mzee Kagame ameonyesha nia ya kutaka kuingia kupambana na Afrika Kusini, watu wamekuwa wakijiuliza swali, kati ya Afrika Kusini na Rwanda nani atashinda vita hivi? In case, yani kama wakiamua kweli kuingia kwenye vita. Alafu kitu kimoja nilichokigundua, watu wanapenda sana vita. Yani nasikia watu wasema tu mbona wanatishiana tu, mbona hawapigani, mbona hawapigani. Yani watu nafikiri mnaelewa, yani watu wapenda kweli vita. Kwa hiyo hasa hasa sasa swali limekuwa, je, mfano wakiingia kupigana vita ni nani atakayeshinda? Kwa sababu kuna maswali mengi ambayo watu wamekuwa wakijiuliza. Inakuwaje Rwanda na Afrika Kusini wapigane wakati haya mataifa hata sio jirani? Kwa sababu kutoka Rwanda mpaka Afrika Kusini ni kilomita 4,000, zaidi ya 4,000 na manake umbali huo kutoka Rwanda mpaka Afrika Kusini. Sasa mnawezaje kupigana? Kwa sababu tunajuaga watu wanapiganaga majirani. Tumeona Urusi na Ukraine wanapigana ni majirani. Tumeona Israeli pale na Palestina wanapigana ni majirani, na mataifa mengine yanapigana ni majirani. Sasa inawezekanaje taifa moja kwenda kupigana na taifa lingine umbali wa kilomita hizo 4,000 sijui na 600 uko na imekuwaje kwaje? Sasa kwa wale ambao hawajui ni kuwa tukumbuke kuwa jeshi la SADC ni jeshi ambalo wanachama wake Afrika Kusini ni mwanachama wa jeshi la SADC au huo umoja wa SADC au hizi nchi za SADC, lakini pia na Kongo pia vile vile. Kwa hiyo wanaweza kusaidiana, mmoja akipata matatizo lazima waweze wakasaidiane. Kwa hiyo katika hiyo hali sasa askari wa Afrika Kusini ndio waliletwa hapo Kongo kwa ajili ya kuja kupambana na kundi la M23 ambalo kundi hili watu wengi wamekuwa wakilihusisha ufadhili wake unatokana na serikali ya Rwanda chini ya Mzee Paul Kagame, ambapo serikali ya Rwanda imekuwa ikikanusha madai hayo kuwa hapana, M23 sisi hatufungamani nao. Kwa hiyo hiyo iko namna hiyo. Kuna mambo mengi huko nyuma ya, kwa sababu Wakongomani wanasema hawa ni wakimbizi, na hii hoja aliibuaga, alikuwaga Mobutu ndo aliibuaga hii hoja. Anasema hawa ni wakimbizi, na wale wanasema hapana, sisi sio wakimbizi, sisi ni watu tunaoishi hapa, kwa sisi ni Wakongomani, lakini hawa wanawaambia rudini kwenu Rwanda. Kwa hiyo kumekuwa na hizo. Sasa katika kupambana na hili kundi sasa ambalo ni la M23, hawa askari kutokea Afrika Kusini na wao pia wakiwepo hapo wanapambana, askari 13 wa Afrika Kusini waliuawa kwenye mapigano kati yao na M23. Na tunakumbuka Rais Ramaphosa pamoja na Rais Kagame walipigiana simu wakaongea. Na baada ya kuongea, Ramaphosa akaja huku nje, akaja akasema kuwa Rwanda inafadhili M23. Akaja akamlaumu au akaishutumu Rwanda na rais wake Paul Kagame kuwa hawa wanaifadhili M23. Kwa hiyo manake kuuawa kwa askari wake, manake Rwanda imehusika. Ndipo hapo ikamuibua Mzee Kagame na akasema Ramaphosa, maana huku tunamuita Ramaphosa lakini kule wao Afrika Kusini wanamuita Ramaphosa. Akasema Ramaphosa huyu ni mnafiki kwa sababu ana nyuso mbili, kwa sababu huku tumeongea kitu kingine, huku anakuja anaongea mambo mengine. Hili ndilo jambo ambalo likamfanya Mzee Kagame akamaindi kweli kweli, mpaka sasa akasema, na kama Afrika Kusini wako tayari kuingia vitani, na mimi niko tayari, Rwanda iko tayari kabisa, tuingie tuzichape. Kwa hiyo hapo ndipo kisa kilipokuwa kimeanzia. Kwa nini wale kesi watu ambao hawaelewi ni kwa nini Rwanda na Afrika Kusini wanatishiana kuingia vitani, kwenda kupigana vitani. Kwa hiyo hiyo ilianzia hapo, ndo maana kwa sababu Ramaphosa, rais wa Afrika Kusini, alilaumu Rwanda kuwa ndio inayofadhili M23 waliosababisha mauaji ya askari wa Afrika Kusini.
Hivyo. Kwa hiyo Kagame naye akaja akaongea hivyo. Ndio maana umeona sasa wamekuwa wakiitisha hii mikutano, hasa hasa huyu mwenyekiti wa East African Community ambaye ni William Ruto, rais wa Kenya, ambaye aliwaitisha hapa marais wote, lakini pia wameenda kukaa kikao pia cha SADC na wao wamekubaliana kuwa wanatakiwa wawastopishe M23, wadili nao M23. Hii ikiwa na maana kuwa wadili nao vizuri, kwa maana kuwa Rwanda ndo anayefadhili hawa M23 wanaoisumbua Kongo. Kwa hiyo hilo liko namna hiyo. Sasa yamekuwepo sasa mambo, watu wanajiuliza ni nani sasa atakayeshinda kwenye hivi vita? Kwa sababu tunakumbuka jeshi la Kongo, jeshi la Rwanda, sorry. Tunakumbuka jeshi la Rwanda, kuna msemaji mmoja wa jeshi la Rwanda alisema, akasema tunashangaa hawa watu hata sio majirani zetu na bado wanataka eti wapigane na sisi, na sisi basi tuko tayari kama ndivyo hivyo walivyoamua. Hizi ni kauli za kutoka kwenye jeshi la Rwanda. Kwa hiyo imekuwa hivyo. Sasa watu wengi wamekuwa wakitabiri kuwa wakiingia kupigana kati ya Afrika Kusini na Rwanda, Rwanda atashindwa. Lakini ndugu zangu, tukumbuke kuwa vita ni mipango, vita ni mikakati, vita ni mbinu. Tunajua taifa la Israeli ni taifa dogo mno, lakini angalia vita ambavyo wamekuwa wakipigana na vita vile wakishinda vile vita. Kwa nini? Kwa sababu ya mipango na mikakati. Kwa hiyo vita ni mipango. By the way, tukumbuke Afrika Kusini ni muda mrefu sasa haijawa kwenye vita, ukiachilia mbali historia, kwa sababu na wao wamepigana pia Angola, walipigana pia na pande gani pia na Msumbiji nadhani. Lakini ukiachilia mbali hivyo, hawajawa kwenye vita muda mrefu, tofauti na taifa la Rwanda ambalo lenyewe limekuwa kwenye vita muda mrefu. Kwa hiyo haijalishi ukubwa wa jeshi au ukubwa au wingi wa vifaa watu walivyo navyo, lakini kinachojalisha ni uzoefu wa vita, zile mbinu za kivita. Mimi sijasema nani atashinda, lakini nimewasikia watu, ndio maana nimekuambia watu wasema Afrika Kusini ndio atakayeshinda hivi vita, Rwanda atashindwa kwa sababu Afrika Kusini yuko vizuri. It's okay, lakini sasa tukumbuke vita ni mikakati, vita ni mipango, na atakayeamua ni muda ndio utakaoweza kuamua, kwa sababu vita sio kupiga, vita ni kupigana, ndugu zangu. Manake muelewe hilo, vita sio kushinda, vita ni kushindana. Kwa hiyo atakayeshinda vitani huyo ndio tutajua sasa huyu ni nani. Kwa hiyo wengi wamesema kuwa Rwanda inaweza ikapigwa kwa sababu ya ubora kwanza wa jeshi walilonalo Afrika Kusini, lakini na vifaa. Na baadhi ya vitu hapa nataka nikuambie ni vitu gani hasa ambavyo vinasababisha watu waseme wakiamua kupigana basi kuna uwezekano mkubwa Rwanda akashindwa. Kwa sababu ukiangalia population ya Afrika Kusini ni watu 60,442,647 ya Afrika Kusini hiyo, wakati Rwanda population yake ni 14,432,884, yani 14,432,884. Lakini ukija wafanyakazi, Rwanda ina wafanyakazi 5,223,027, wakati Afrika Kusini ina wafanyakazi 27,803,618. Lakini ukija ile tunaita total military, Rwanda ina wanajeshi 35,000, wakati Afrika Kusini ina wanajeshi 150,885. Hiyo total military person tunaita hivyo. Lakini ukija askari active, Rwanda inao 33,000, lakini upande wa Afrika Kusini nao 150,000, 150,585. Okay, ukija askari wa akiba, Rwanda haina askari wa akiba, lakini Afrika Kusini ina askari wa akiba 29,350. Ukija bajeti ya ulinzi, bajeti ya ulinzi ya Rwanda ni dola za Kimarekani milioni 180 kwa mwaka. Manake bajeti ya ulinzi ya nini ya Rwanda dola milioni 180 za Kimarekani, wakati bajeti ya ulinzi ya Afrika Kusini ni bilioni 2 dola za Kimarekani. Hizi tunaongelea, ukumbuke ni bilioni 2 na milioni 266 na laki 8. Lakini ukija fighter jets, Kwa upande wa Rwanda wanazo chini ya fighter jet 30 na zenyewe ni hizi Mi-17 na Mi-24. Wakati ukija upande wa Afrika Kusini, kwanza wana fighter jet ambazo tunaita Saab ni 17 na JAS 39, hizi ni Gripen fighter jet ambazo ni za Afrika Kusini. Kwa Afrika Kusini wako vizuri, na ukumbuke pia Afrika Kusini ndio ambayo ilikuwa imepeleka silaha upande wa Ukraine, ambapo Urusi alizikamata hizi. Afrika Kusini walipeleka hizi silaha, Urusi akazikamata. Kwa iko hivyo. Lakini kuna active jets active jets. Lakini kuna trainer jets ambazo Rwanda hana, lakini Afrika Kusini ana 81. Special mission, hizi ni ndege hizi, na zenyewe Rwanda hana, Afrika Kusini anazo 6. Tunakuja tanker fleets. Tanker fleets Afrika Kusini hawana na Rwanda pia haina. Helicopter hizi Rwanda ana 38 lakini Afrika Kusini ana 887. Attack helicopter Rwanda hana, Afrika Kusini anazo 10. Vifaru Rwanda anavyo ambavyo tuna ni vifaru hivi. Rwanda anavyo 34, Afrika Kusini anavyo 252. Magari ya kivita Rwanda anayo 197, wakati Afrika Kusini anayo 18,692. Bunduki za kujiendesha zenyewe, bunduki hizi za kujiendesha zenyewe Rwanda anazo 12, Afrika Kusini 49. Ukija MLRS rockets Atel, Rwanda anazo 10, Afrika Kusini anazo 101. Ukija aircraft craft carrier Rwanda hana, Afrika Kusini hana. Ukija destroyers Rwanda hana, Afrika Kusini hana. Ukija frigates ambazo tunaita ni manuari sindikiza, Rwanda hana, Afrika Kusini anazo 4. Na mambo mengi nimeona niyataje haya machache, lakini na vitu vingi sana ambavyo sasa vimewafanya watu waanze kujiuliza, hivi hawa miamba wakiingia kwenda kunyukana ile seriously kabisa, ni nani ambaye atashinda? Je, ni nani atashinda vita kati ya Rwanda na Afrika Kusini? Lakini tukumbuke vifaa sio tatizo, tukumbuke uzoefu ndio unaomata vitani. Uzoefu unaomata vitani. Kwa nini? Unamaanisha nini nikiongea hivi? Namaanisha kuwa maana yake vita ni mipango. Kama nyinyi mnakumbuka Mkwawa, kipindi hicho aliwahi kuwapiga Wajerumani na silaha tu za jadi, ana mikuki, ana nini, mapanga, ana mishale, umeona hivyo, lakini akawashinda Wajerumani. Kwa hiyo vita ni mipango, hatuwezi tukatabiri sasa hivi kuwa wakiingia kupigana kati ya Rwanda na Afrika Kusini ni nani atakayeshinda, hatuwezi kutabiri, lakini ukweli ni kuwa yuko atakayepata madhara zaidi, na ninaona katika hili atakayepata madhara zaidi atakuwa labda ni Rwanda, kwa sababu Rwanda wana nchi yao ni ndogo, kumbuke nchi ndogo, alafu Kigali ile Kagame ameijenga sana na atakage mtu anayecheza naye. Na juzi hapa tumeona Waafrika Kusini wanasema watatumia long range ballistic missiles, makombora ya masafa marefu kupiga. Sasa kidogo hapo kutakuwa na shida. Tuombe amani, kusiwe na vita. Asanteni sana ndugu zanguni, lakini naomba kabla sijamaliza niwakumbushe tuna kitabu hapa ambacho nafikiri unakiona kimeandikwa Laana ya Madaraka, Pesa na Damu, ambacho kimeandikwa na Mwalimu Mpoki. Utakipata hiki kitabu kwa shilingi 40,000 tu. Kama unavyoona hapo mbele picha hiyo, kuna picha ya Colonel Muammar Gaddafi na ya Mwamba Ibrahim Traore. Lakini kwa mawasiliano ili uweze kukipata utapiga simu namba 0762 15 50 25, 0762 15 50 25. Mwenyezi Mungu awabariki sana.